Watu 11 wameuawa na wengine 78 wamejeruhiwa, watatu kati yao wakiwa raia, kutokana na shambulio la bomu lililotegwa katika lori nchini Uturuki na kuivamia makao makuu ya polisi ya mji wa kusini wa Sirnak. Shambulio hilo linatajwa kufanywa na wanamgambo wa Kikurdi wa chama cha wafanyakazi PKK. Naibu waziri wa mambo ya ndani wa Bolivia, Rodolfo Illanes, amepigwa hadi kufa na wachimbaji migodi baada ya kumteka nyara. Illanes aliwataka wachimbaji hao wasite maandamano yatokea Jumanne ya kudai mabadiliko ya sheria za kazi. Watu wanane wameuawa, sita wakiwa wanajeshi na raia wawili mjini Mogadishu, Somalia, baada ya gari lililosheheni vilipuzi kuvurumishwa katika hoteli moja ya ufukweni na wanamgambo wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Aidha, watu 30 waliokuwa wameshikiliwa mateka na kundi hilo waliokolewa na polisi. Wanawake wawili wa Kihutu wameuliwa kwa kuchomwa moto baada ya kuburutwa kutoka katika basi la abiria mjini Butembo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wa kabila la Nande wamedai kuwa wanawake hao walikuwa ni wanamgambo na wanahusika na mauaji ya kikabila yanayoendelea katika eneo hilo. Cristiano Ronaldo ndiye mchezaji bora wa soka barani Ulaya kwa mwaka 2016. Ronaldo aliiongoza timu ya Real Madrid kushinda ubingwa wa Ulaya msimu uliopita. Mwanasoka huyo mwenye umri wa miaka 31 alichaguliwa na waandishi habari wa michezo wa barani Ulaya.